Yangu hapa wakisema corona inaingia hapa wanatufungia. Ni maisha yenye taishi nayo ya nguvu kabisa, kwa sababu tushazoea kutegemea restora. Naomba tu wenyewe washaambukiwa, Mungu awasaidie, Mungu awaponye.
Huyo ugonjwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie ugonjwa uishe, ile kufungania ndani. Watu wako Burundi tunategemea watu wa Ulaya, kuna wengine wanategemea watu wa Ulaya ndio wawasaidie. Sasa wakishakuwa ndani watawasaidia aje?
Uone tangu miaka na miaka watu wameishi vizuri, hakuna kufunga duka, hakuna kufunga soko, hakuna kufunga msikiti wa makanisa, lakini hii haituru inakuwa ya matata.
Tuko na watoto mayatima tunategemea hiyo soko. Kuna watu wadogo wadogo huko Burundi wanategemea hiyo soko, wakishaifunga tutaishi aje? Tutakufia ndani na watoto.
Hapa ni Bwiza State Karantu. Mimi hii kazi mamangu ndio alianzaga. Sasa mamangu anaanza kazi, inabidi na mimi naika karibu yake, nakuwa natizama vitu yenye nilikuwa nafanya. Natizama kisa anapiga hichi, anapiga hichi, anapiga hichi. Na mimi namuomba leo, na mimi nataka na mimi nipime ese, nitizame kama ndawaeseye wenye na wao ulitengeneza. Mamangu ameanza kazi kweli presque hivi nakuwa kama miaka 14 kufanya hivi kazi ya restaurant hapa tu nyumbani. Tulianzaga nyumbani, baada ya nyumbani tukawa tunachukua kimoja anapeleka hapa kwenye soko na mimi nabakia nyumbani. Tunachuza tu hivyo hivyo kidogo kidogo, tunapata ile tu ndogo ya kula ya kusaidia kulipa nyumba na kufasi kwenye tunafanyia kazi tunapalipia. Ndio maisha hivi kaendelea hivyo taratibu tu mpaka hivi. Mimi kama naweza nikaambia wanawake wenzangu, maisha ya kumtegemea mwanamume hiyo sio maisha mazuri. Maisha mazuri ni ya kulomba mume akupatie yako fedha hata ndogo. Aisha kupatia ile yako fedha ndogo, unaanza kwanza kupiganisha business ndogo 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 ndogo, labda kesho unapiga hatua, unaendelelea ile yenye tena mume alikupatia, unakula 100 unaweka 200, unakula 500 unaweka 1000, unapiganisha hivyo. Saa moja nakuja kutana ile yako franga mume alikupatia, unaitia pembeni, unaangalia na zako ni ngapi. Maisha yaendelea tu hivyo.
Pole ndio naenda kurangua hii biashara, naendelea watoto, ndio tunachuza chuza pa tomati, tukipata riziki watoto wanakula. Mtaji wangu huyu ni kujisaidiza tu hivyo hivyo, ni uwezo mdogo, mtaji nina mtaji mdogo sana. Naona napataka tu ni hela ya kula, hela ya nyumba tena ndio hivyo haipatikani. Na wakati nikipata nikikosa manyumba nisamea na niachia juu, kwa sababu na watoto mayatima, baba yao alishakufa, mtaji wenyewe ndio ni mdogo sana, yaani hauniwezeshi hata kidogo, na kula ni mtihani. Ila nashukuru Mungu, ila naomba afadhali nichuuze hata hivi vidogo kumeza.
Sisi kivyetu sio Afrika, hatupendelei kama corona inaweza ikatufia huku Afrika, kwa sababu huku Afrika sisi tunaishi kwa maisha ya nguvu sana, maisha ya kungoja kujipigapiga huku na huku, mtu apate kuwatizama kama atapata chakula wala cha kuvaa wala vipi. Hapo sasa ndio maisha yanaweza kanipiga chini kidogo, kwa sababu kazi nilikuwa nategemea ilikuwa ni hii kazi ya restora. Ndio kazi nategemea, napata 200 ya kulipa nyumba, napata 200 ya kukula. Yaani sasa hapo maisha yatanijia vigumu, kwa sababu restora tutafunga, tunapita tunaanza tena upya kwa tunajidebrouiller nyumbani. Lakini kama vile nchi za Ulaya epo wanaishi vizuri, kwa sababu weo ni vitu tu wanaandika madevi zao kwenye simu, wala wanaandika wanatia kwenye portail hiyo devi yao, wanaenda wanawaletea chakula, wanawaletea tu kwenye nyumba. Lakini sisi Sema tupate hicho kitu mpaka tungoe kujipiganisha. Kama mimi kivyangu hapa, wakisema corona inaingia hapa wanatufungia, ni maisha yenye taishi nayo ya nguvu kabisa, kwa sababu tushazoea kutegemea restora. Hii restora ndio tunategemea. Sasa ikitufikia humu, wala wakisema wanatufungia, tutasumbuka sana sana tena sana. Watu wenyewe wako Ulaya kama wameshaambukiwa na virusi vya corona, naomba tu wenyewe washaambukiwa, Mungu awasaidie, Mungu awaponye. Na wenyewe hawajaambukiwa, nayo washukuru, ni jambo la heri.
Sawa. Kuhusu watu wa Ulaya, tunaomba serikali iwasaidie, waachie huru. Watoke, watakula nini? Watakufa na njaa. Huyo ugonjwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu atusaidie ugonjwa uishe. Ile kufungania ndani. Watu wa Burundi tunategemea watu wa Ulaya, kuna wengine wanategemea watu wa Ulaya ndio wasaidie. Sasa wakishakuwa ndani watawasaidia aje? Kumbe tunaomba Mwenyezi Mungu awasaidie, na serikali ya Ulaya waachie uhuru, watoke wakatumike. Kikubwa tu kumwomba Mungu ugonjwa uishi. Na huyo ugonjwa kama tunavyosikia ukifika ku Burundi, tunaomba Mungu atusaidie ugonjwa usifike ku Burundi. Ukifika ku Burundi, serikali tusaidie, usifunge manjia, usifunge masoko. Sio ngano tunategemea soko. Tuko na watoto mayatima, tunategemea hiyo soko. Kuna watoto wadogo wadogo ku Burundi wanategemea hiyo soko. Wakishaifunga tutaishi aje? Tutakufia ndani na watoto. Kumbe naona kikubwa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu. Sote kwa pamoja. Mungu atusaidie, tusikie dua yetu. Huyo ugonjwa uishe, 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 uishe. Uishe kabisa. Kama kisi mara zingine alikuja na huyo uishe.
Hapo sasa wakiwa wamefunga soko wala wakiwa wamefunga duka, mimi kivyangu naweza nikajisaidia na vitu tudogo tudogo tuenda kwa nimeweka ndani, ndio naweza tukanisaidia kwa kweli. Kwa kumalizia, ni kama hapa hivi tumesikia corona ni malali mbaya, malali inaua vibaya. Tumeshasikia wamoja wamoja madawa zenyewe wanasema watu watumie, wamoja wanatupatia makinga zenye ziko tofauti tofauti. Sasa kitu chenye kiko, naomba watu wenyewe wameshaumwa corona, Mungu atawasaidia, atawakinga. Na wenyewe hawajaumwa corona, naomba wajikinge, wajikinge na hiyo corona, kwa sababu sio malali nzuri, ni malali mbaya kabisa. Malali inamaliza watu tena. Uone tangu miaka na miaka watu wameishi vizuri, hakuna kufunga duka, hakuna kufunga soko, hakuna kufunga msikiti wa makanisa, lakini hii haituru inakuwa ya matata.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio tunamuomba atusaidie maradhi yaishi. Watoke wakatumike, hawatazidi kukaa ndani, watakufa na njaa. Naona kitu. Sitoki na kaga ndani mpaka sitoki naishi. Kumbe kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, hakuna la kufanya. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atamaliza. Ndio hivyo.
Watu wanatufungia masoko, wanafungia watu maduka, wanafunzi hawasomi. Kwa hiyo ndugu zangu wote waliokuwa nchi mbalimbali, na waomba ushauri wenye iko, wenye hawajaambukiwa na hiyo corona, watumie tu mashauri yenye watu wanapana, ndio kitu cha muhimu chenye na waombea wengine ndugu zangu. Asanteni ASOV TV kwa kuja kututembelea. Asanteni, bye.